Kwamba mtu mmoja amepigwa risasi na kufariki kwenye eneo la Kitengela, huku mwingine akikumbwa na masaibu ya kushambuliwa kwa panga na genge la wahuni alipokuwa akilinda biashara yake. Polisi walilazimika kutumia vitoza machozi na magari ya maji kuwatawanya waandamanaji waliogeuza barabara kuwa uwanja wa vita. Mwandishi wetu Gilbert Rono na taarifa hii.
Kilichoanza kama maandamano ya kawaida hapa Kitengela kiligeuka kwa kasi na kuwa mapambano ya moja kwa moja. Mawe dhidi ya vitoa machozi, hasira dhidi ya nguvu za dola. Wakazi wenye ghadhabu walimiminika mitaani, hali ikibadilika kuwa ya taharuki. Mapambano makali kati ya waandamanaji na polisi yalionekana. Machafuko haya yalisababisha kifo cha mtu mmoja aliyepigwa risasi shingoni wakati wa makabiliano. Mwingine, mfanyabiashara wa eneo hilo, alivamiwa kikatili na genge la watu waliokuwa na mapanga alipokuwa akijaribu kulinda mali yake dhidi ya uparaji. Polisi walijibu kutumia magari ya maji na vitoa machozi, lakini waandamanaji hawakurudi nyuma.
Na ni mang'ombe watakuja wawache tena.
Wakawajibu kwa kurusha mawe, hali ambayo ilichochea ghasia zaidi. Biashara zilifungwa, barabara zikafungwa, huku mji huo ukigeuka kuwa uwanja wa mapambano.
Hii ilikuwa tu.
Gilbert Rono, TV47, Nairobi.